Wizara ya Fedha kupitia Idara ya Uendelezaji wa Sekta ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi inayojishughulisha na masuala ya kijamii yaani TACCI imeandaa filamu hii maalum toleo la kwanza, ikiwa ni utekelezaji wa programu ya utoaji wa elimu kwa umma kuhusu masuala mbalimbali katika sekta ya fedha. Programu hiyo ya miaka 5 kuanzia 21-22 mpaka 25-26 inalenga katika kuwajengea uwezo wananchi kuelewa na kupata maarifa katika masuala mbalimbali ya sekta ya fedha. Programu hii ni sehemu ya mkakati maalum na juhudi mbalimbali ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikichukua katika kuhakikisha wananchi wengi zaidi wanafikiwa na kunufaika na huduma za fedha. Katika filamu hii, masuala mbalimbali yanaangaziwa kupitia burudani na elimu. Masuala hayo ni pamoja na usimamizi wa fedha binafsi, mikopo umiza, umuhimu wa kupanga na kuzingatia bajeti, pamoja na kujipanga kifedha kwa maisha baada ya kustaafu. Elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Amina, kama kawaida yangu.
Be, nimekuona tu nimeshika sahani.
Makichuya, Makichuya.
Usikose pilipili sasa.
Oya Makichuya, fanya hivyo basi.
Usijali.
Aya, nini we baba?
Nipatie ugali na dagaa kwa wingi, pilipili ya kutosha.
Dona sembe.
Nige sembe.
Mboga zote au dagaa tupu?
We Makichuya we.
Eh, baba.
Weka dagaa, maharage, mboga ya majani.
Nipo.
Ehe, leo nipokea mlenda siku yake.
Changanya na maharage.
Usijali.
Makichuya mlenda mimi usinekee.
Makichuya kama kawaida.
Aya, aya sawa.
Mbili kwa moja.
Hamna shida.
Leta hizo mbili kwa moja. Amina, naomba maji ya kunywa.
Aya, nakuletea. Alafu hujaweka maji kwenye meza.
Maji, nimeweka pale, ngoja nipelekee.
Eh.
Maji yameisha huko.
Analeta.
Makichuya.
Eh.
Pilipili wapi sasa?
Analeta pilipili.
Ehe, bwana sufuriaje mambo yako.
Wewe umesema ugali eh?
Wali, wali.
Wali.
Kuwa mwepesi.
Haya.
Makichuya pilipili.
Analeta Amina, malizia hapo mpe pilipili.
Haya.
Chukua jagi wekea maji kwenye meza.
Ya.
Naweka baba.
Da, naweza nikapata soda?
Soda gani? Hapa mpaka nikuagizie kule.
Leta hapa.
Kijiko eh. Bora nikuunganishie na hivyo. Mbiki, mbona leo hujaenda kazini?
Mwenzangu. Kule saluni nimeishiwa vitu. Kwa hiyo nimepanga leo nipumzike nifanye fanye tu usafi, kesho asubuhi naenda zangu kazi.
Ila umefanya uzembe wewe. Wateja wako watapata shida.
Siku moja moja sio mbaya, unajipumzisha.
Mwenzako mimi nimepumzika. Jana nimepika chakula. Nimesambaza sokoni, gereji, mashineni. Nakuja kudai hela naambiwa kesho.
Jamani.
Nilichoka.
Lakini biashara ndo zilivyo dadangu, zina changamoto, siku hazifanani.
We acha. Basi nikaona leo iwe siku ya kufanya usafi. Nifanye usafi hapa, nioshe vyombo vyangu, nimalize, nimsubiri baba Kichuya. Akiamka akanichukulie samaki. Nikaange, nipike, leo nauza chakula cha usiku tu basi.
Hivi dada wewe, huyo baba Kichuya kumwagizaga samaki unamlipa?
We! We usiniambie. Hey. Siku hiyo nikamwagiza samaki. Akaniletea ti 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 ti. Hey, nikajifanya kama simuoni. Naomba hela yangu.
Niko kaa nikajua umeniletea mimi nipe. Wewe naomba hela yangu, kila mtu ana biashara yake.
Kweli.
We! Mimi nikampa.
Basi mwanzo nikajua wewe tu mke mkubwa.
Usiniambie.
Hadi mimi dadangu. Kuna siku pale saluni wateja wengi. Nimeishiwa rasta. Baba Kichuya, niletee rasta saluni, nakuletea mke wangu. Nikamwambia haya. Jamani, kidogo ananipigia simu. Toka nje, nimetoka nje nachukua zangu rasta mimi na wenzangu saluni. Asi nikamatie mlangoni.
Wewe mbele ya watu.
Baba alijua kuniaibisha siku ile. Mie tena baba Kichuya vipi? Nigee langu. Nikamwambia jamani, si umeniletea mimi rasta mkeo nifanye biashara. Kila mtu ana biashara yake, naomba hela yangu. Kama unavyojua mazingira ya saluni sisi wanawake.
Baba yule.
Nilibaki mdogo.
Baba yule kwenye hela kanishinda.
Nikampa.
Ukampa kabisa?
Nimempa, nifanyeje?
Aka. Sina hamu. Basi nikajua hivyo.
Ehe, dada, birthday yangu inakaribia. Kama unavyonijua mdogo wako. Kila siku naenda kwenye shughuli za watu.
Nakuona.
Leo kijola hiki, kesho kitambaa hiki. Kuona mimi nataka nifanye mbonge wa birthday hapa nyumbani.
Hey. Unajua mimi nikaa najiuliza. Bibie huyu kwao mbali huko kijijini, ndugu mjini hana. Hauna mtoto wewe humu ndani. Nikaa najiuliza, hizi shughuli kila shughuli anaenda, hela yake itarudi vipi? Kumbe una hesabu zako.
Ndio nataka nifanye mbonge wa birthday dadangu. Sasa mimi wewe nakuacha sekta moja ya kwenda kutafuta sare dukani huko na kusambazia watu. Mimi nitafanya vitu vingine.
Mimi nakwambia hivi hapa tufanye haraka. Mimi mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba. Naenda kukusanya hizo sare na sambaza mpaka kieleweke.
Sana na
Nyumba kwa nyumba.
Baki karibu mume wangu.
Vipi?
Usipokee. Shikamoo mume wangu.
Marahaba. Kwema mke wangu.
Za kuamka.
Kwema tu.
Safi vipi?
Safi kwema.
Salama mama Kichuya, vipi?
Umekucha.
Kumekucha.
Bakichuya mume wangu, birthday yangu inakaribia.
Kwa hiyo
Naomba tu support yako.
sawa.
Si unajua tena mimi mke wako mtu wa eka. Wewe mwenyewe unanidaga sana vijola vya sare, leo huku, kesho huku. Kwa sasa na mimi mwenzio naomba unipe 500,000 tu. Yaani 500,000 tu mume wangu. Tunafanya birthday hapa, vitu vingine hivyo tutamaliza wenyewe. Mimi 500,000 tu nisaidie mume wangu, yaani nakuomba Bakichuya mume wangu. 500,000 tu.
Yaani baba Kichuya, naomba umpe hiyo hela. Kwanza 500,000 si lolote kitu kwa shughuli tunataka kufanya.
Kabisa.
Si unajua tulivyokutengenezea jina. Chakula kizuri, saluni nzuri.
Kwa Mama Kichuya. Kwa Mbiki.
Sasa tunataka tufanye ile shughuli. Bonge wa birthday. Yaani birthday hiyo mpaka kila mtu aseme ama kweli kwa baba Kichuya kuna nini.
Ndio.
Kwenye hiyo 500,000 tunataka tufunge limziki hapa. 500,000 hiyo hiyo tuweke la kuchimbia. 500,000 hiyo hiyo tunaenda kununua vijora chana chanika. Beni bati lipite, lazima wajue kwa baba Kichuya.
Ebu ngoja. Ngoja. Nyinyi si mna biashara?
Ndiyo tunafanya.
Si mnapata pesa? Kwa nini hizo pesa zenu mnazozipata kwenye biashara msifanyie hiyo birthday?
Baba Kichuya, mimi si mkeo. Kwani ukinipa tena kila, yani hicho 500,000 tu mimi nikafanya birthday kuna shida gani?
Mimi mwenyewe nashangaa. Si 500,000 tu.
500,000 tu.
Kwani kwenye bajeti yetu wa mwaka tuliweka swala la birthday?
Mimi mwenzako baba Kichuya hapo nimepata tu wazo. Kama vipi? Huyu hela yake anaona labda mambo yake anajua mwenyewe. Sisi mdogo wangu tukakopa. Sasa utaki nini na wewe?
Ehe, wazo zuri dada, ndio wazo zuri ukatudhamini.
Hilo ambalo mimi silitaki sasa. Yaani hilo ndo silolitaka kabisa. Yaani mkope nyinyi halafu nilipe mimi.
Si tunalipa wenyewe.
Tu jamani tukitunzwa.
Hiyo haiwezekani. Hilo silihitaji hata kidogo. Mkishindwa kulipa niwajibike mimi. Hapana. Hapana. Hivi labda niwaulize, humu ndani humu mmeshawahi kuchangia chochote? Kuanzia kodi ya nyumba, bili ya maji, bili ya umeme, hata chakula mmewahi kuchangia? Mmewahi kuona hata siku moja mimi nilalamika? Wewe kwenye biashara yako unapata shilingi ngapi?
Mimi hata sipati hela nyingi, sijui hata wachonifanya kitu gani, 25,000 tu kwa wiki.
25,000.
Ndiyo.
25,000.
25 tu.
Manake kwa mwezi 100,000.
Ndiyo.
Hela nyingi sana mke wangu mama Kichuya. Hizo pesa unapeleka wapi?
Napeleka huko kwenye vikoba vyangu.
Hivyo vikoba vimesajiliwa? Hivyo vikoba viko rasmi?
Sisi wenzako tunakutanaga tu wengi, tunaweka hela zetu. Tunaweka humo kwenye sanduku, tunakopa hivyo.
Sasa mke wangu, unawezaje kuchukua pesa ukapeleka kwenye kikoba ambacho hujui kimesajiliwa au hakijasajiliwa? Kweli? Huoni kama unaihatarisha pesa yako? Eh? Ah, na wewe Mbiki.
Mume wangu bwana. Mimi mwanzo kila ninapopatana dada mwenyewe anaelewa mambo yangu.
Kila kitu najua.
Umo ndani umo mishuka imejaa, Mitenge umo ndani imejaa, Viatu ndio usiseme. Na nina kiakiba changu mwenyewe kidogo humo ndani, kwa mimi shida ndogo ndogo hizi mume wangu mimi hata sina.
Sasa ikatokea tumepata tatizo saa 8 za usiku. Inakuwaje?
Tunauza.
Huyo mteja saa 8 ya usiku unamtoa wapi? Eh? Wake zangu, badilikeni. Mnatakiwa mweke pesa zenu sehemu ambazo zinastahiki. Mnatakiwa mweke pesa zenu sehemu ambazo zinatambulika kisheria, lakini sio nyinyi mnavyofanya. Wewe huoni hasara, na ndio maana pesa yako unaipeleka huko. Ungekuwa unachangia chochote ungepata uchungu, na ndio maana mimi nakuja naona humu ndani wakati mwingine maji yanamwagika, nakuta taa inawaka usiku kucha, mchana kutwa, TV inawashwa haina muangaliaji, mtu anawasha pasi alafu apigi nguo. Lakini kama mngelikuwa mnachangia chochote mngepata uchungu. Sasa mnatakiwa kubadilika, mnatakiwa kuweka pesa sehemu ambazo zinazostahiki, sehemu ambazo zinatambulika kisheria. Mbona ziko sehemu nyingi tu, ziko sakosi, eh? Zipo benki, vipo vikundi vidogo vya huduma ndogo za fedha, au basi mnaweza mkawekeza pesa zenu kwa kununua vipande UTT AMIS. Mbona inawezekana, lakini sio hivyo ambavyo nyinyi mnafanya. Sasa basi, mimi natoka, nitakaporudi baadaye nitahitaji mnipe mpango kazi wa kila mmoja, fedha mnazozipata mnataka kufanyia nini.
Sana dadangu, shughuli hakuna tena.
Yaani huwezi kuamini mdogo wangu alivyofula leo. Mpaka nimesema uongo.
Umesema uongo?
Kumbe yaani mimi mwenzako kwenye biashara yangu ya chakula nisimame kabisa nikomae, kwa siku napata 30,000.
We dada wewe, 30,000.
30. Na nakwambia na vikundi hivi na mchezo juu.
We dada wewe, 30,000 na vikundi vile na mchezo.
Sasa juu.
Dada, hivi unajua baba Kichula alichokiongea hapa hajakosea? Hivi wewe unapata 30,000 kwa siku, unapeleka huko kwenye hivyo vikundi vyako. Mimi nimejaza minguo humo ndani. Dada, hatuombei mabaya na wala sitaki akukute dadangu. Kwa sababu huko mnakoweka hela zenu kwenye vikundi au pia nao ni binadamu. Ah, kesho na kesho kutwa wamekimbia na hizo hela.
We, usiniambie hayo maneno wewe. Ila mimi nakwambia anachokizungumza kama kina ukweli. Baba huyu unavyoona ametupa mitaji. Wanawake wenzetu huko walikokuwa huko hakuna nempela kula, ni wanaume suruali. Na akirudi aikuta chakula anakula wala haulizi. Lakini sisi hatuchangii chochote.
Wapo wengi.
Sisi tumepewa mitaji, hatuchangii chochote, bado akili hatuna.
Tubadilike dadangu. Mimi ameniingia.
Mimi hapa namalizia vyombo, unisindikize nikachukue hela zangu kule.
Ndio lililobaki.
Hisa zipo,
Vibao utavuna ulichopanda.
Kibao utavuna ulichopanda.
tumeanza kugonga. Ehe, mkono.
Wanachama wenzangu pamoja na viongozi, mimi kidogo na matatizo ya kifamilia.
Matatizo gani?
Matatizo yenyewe, mume wangu kahamishwa kikazi, amehamishiwa Mwanza. Kwa hiyo mimi na mwenzangu hapa tutahamia Mwanza. Kwa hiyo nimekuja kujitoa, nimefuata hela zangu.
Mama Kichuya, we ni mteja nani, mgongaji mzuri kweli yani. Sasa unaweza hata ukagonga kwenye simu Mama Kichuya jamani.
Shida yenyewe unaijua. Huku mimi na shughuli zangu. Umeona kefu yangu na biashara zangu, nauza chakula na kadhalika. Kule ugenini kabisa napata wapi?
Sheria za kujibalance unazifahamu
Ndio maana nimefuata hela zangu.
kama ipi?
Inasema ukijitoa uje uchukue hela.
Lakini sheria zetu zinasema hivi, mwanachama anapojibalansi ina maana anahesabiwa hisa dume, hupewi faida na jamii haupewi.
Kiingilio haupewi.
Kwa nini?
Kwa sababu jamii kama jamii kuna watu wengi walilazwa. Ile jamii inatumika kwa kuwahudumia wenzetu waliolazwa.
Lakini mimi sijai kulazwa hata mara moja.
Mama Kichuya, wewe si umeona Mama Mariamu yule kalazwa, tumempelekea hela. Mama Juma mwanae kavunjika mkono, tumempelekea hela. Unajua zinatoka wapi?
Sheria ifuate mkondo wake. Kama kaamua kujitoa, sheria inajulikana. Mpeni kile anachostahili.
Basi sikilizeni wanachama, tuwe wapole, tuwe wapole wanachama. Tutaangalia hapa yeye alikopa shingapi. Ulikopa 800,000 Mama Kichuya.
Ndio, lakini imegonga nyingi.
Sawa. Hebu angalia huko kagonga ngapi? Sawa. Sawa. Sasa Mama Kichuya, kutokana na ulizogonga na ulizokopa, tumekata madeni yote yote. Umebakiwa na 8,000.
Wewe ni kama
Tulia.
Aisha.
Umekokotolewa madeni ulio tunaokudai hapa. Tumekata hela zetu zote. Nakumbuka tunakokotoa hisa dume upate faida. Kwa hiyo tumekata deni letu, imebaki shilingi 8,000. Kwa hiyo mwenyekiti na katibu na mhasibu 8,000.
Mhasibu, namba muhesabie
Lakini mimi sijai kulazwa.
Mama Kichuya.
Mama Kichuya.
Wewe umejitoa mwenyewe.
Mimi jamii zangu nipeni, sijaumwa.
Ni watu gani hamna huruma jamani, 8,000 kweli?
Kwanza wewe kwani hapa wewe kama nani?
Mwenyekiti, huyu mama akifanya masiara hata na 8,000 yenyewe atakuwa apata. Mama Kichuya, kwanza mimi nakudai.
Haya usiani.
Hiyo 8,000 yenyewe nitaichukua mimi.
Kwa sababu gani?
Chukua hiyo hela.
Kwa sababu gani?
Asubu, dada, asubu tuwaone atakachokutana nacho.
Nimejitoa mwenyewe na masabuni sidaiwi. Sabuni nilikopa nimeshalipa.
Kuongea kwa utaratibu jamani. Kuongea kwa utaratibu.
Kibao utavuna ulichopanda.
Tuongee kwa ustaarabu.
Haya, twende.
Tena afadhali hata anapata hiyo 8,000. Lakini kwa sheria na taratibu alitakiwa asipate chochote.
Kwa sababu gani?
Kila kitu kipo wazi.
Hivyo unachokiongea unakisikia?
Wewe acha mdomo. Kwanza mwenyewe hukutakiwa kuwepo hapa.
Nyie mwacheni.
Sio mwanachama.
Wewe muache kanisindikiza kule.
Nenda zako.
Hela yenyewe upate Hamna kupewa.
kabisa.
Jamani, kama mwanachama mwenzetu alivyosema ana matatizo, tumchangie changie 8,000 ipatikane hela kidogo apate kutatua matatizo yake.
Kweli.
Kaa chini bwana.
Kasema kweli.
Kasema kweli kitu gani?
Kasema kweli.
Mpeni 8,000 aende bwana.
Mama Kichuya.
Hapana.
Njoo saini hapa.
Amesema kweli na saini basi tu.
Saini hapo chukua hela yako.
Bwana unatuchelewesha bwana.
Na saini basi tu, lakini jamii haki yangu kabisa.
Jamii gani?
Nenda bwana, una haki gani
Hujasoma saini kwanza hapo.
Hela yenyewe tunakupa tu kama nauli. Lakini hustahili hata kupata.
Wewe wakumuuliza kuulizia nini bwana, saini hapo uondoke.
Twende.
Chukua uende.
Hisa zipo.
Kibao utavuna ulichopanda.
Mama Kichuya.
Mtu akijitoa, sisi tunakata tu hela. Kwa hiyo nawaomba muendelee kupanda vizuri
Ili baadaye mje kuvuna.
Jamani
Wow.
Hisa zipo.
Kibao utavuna ulichopanda. Kama Mama Kichuya.
Karibu mume wangu.
Asante.
Asante kwa kifurushi mama.
Nimemsikia sana.
Una siri na wewe.
Kaka mwenzangu.
Haya, mzigo wako.
Asante. Za huko.
Safi, kwema mke wangu.
Za mizunguko.
Ah, namshukuru Mungu. Ehe. Haya, niambieni. Mmefikia wapi kuhusu swala letu la asubuhi?
Sisi swala letu la asubuhi bwana, tumeona tusifanye shughuli.
Eh?
Tusifanye shughuli tu.
Tutapoteza tu hela mume wangu. Kwa hiyo tumeamua tuachane na hiyo shughuli tufanye mambo mengine.
Mmeamua kuachana na birthday?
Yaani tumeamua tusifanye shughuli. Yaani unajua asubuhi tumekuelewa.
Isije kama mnanitania.
Hamna nawe.
Mtapoteza pesa.
Tutapoteza hela. Tulikuelewa.
Basi vizuri. Kama mmeamua hivyo, jambo zuri wake zangu. Haya. Wewe una shilingi ngapi sasa?
Yaani unajua mume wangu ulivyoondoka tu, nikamwambia mdogo wangu tukachukue vihela vyetu kwenye kikoba kule, nikavichukua vile vihela. Kwa hiyo humu ndani na kama 520,000.
500,000?
Na 20.
520,000? Iko humu humu ndani?
Nayo mimi iko ndani.
Ehe. Umepanga kuipeleka wapi?
Mimi ile hela nimepanga 300,000 nipeleke SACCOS. SACCOS iliyo rasmi, iliyosajiliwa, yenye kila kitu. 100,000 nipeleke kwenye vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha vilivyosajiliwa. 100,000 niongezee kule kwenye biashara yangu ya mamalishe, maana nina mpango kabambe. Hiyo 20,000 zarura zarura hapa nyumbani. Si unajua Kichuya naye kila siku mara daftari, mara kalamu yani.
Vizuri sana mke wangu Mama Kichuya. Na kama utafanya hivyo basi utatoboa.
Nimepanga vizuri.
Ehe. Aya, na wewe una shilingi ngapi?
Mimi humo ndani mume wangu na 350,000 tu.
Kwa hiyo wewe una 520,000, huyu ana 350,000, jumla inakuwa shilingi ngapi? 870,000.
870,000.
Ipo humu humu ndani.
Eh.
Ah, nina hela nyingi sana. Haya, umepanga kuzipeleka wapi?
Mimi mume wangu 200,000 nataka nikanunue zangu vipande TT kule. Najua vinasoma vile. Baada ya muda napata zangu faida.
Ndio, sikia tuelekeza.
Ehe, Vinazaa kila siku.
Vinazaa vile.
Alafu 100,000 nataka niende nikafungue zangu akaunti benki. 50,000 kwa ajili ya pale saluni tena, si unajua dawa kidogo, mabunda ya rasta hivyo. Maana mume wangu mimi mwenzio baadaye nataka nije, Mungu akipenda, uko mbele biashara ikija kuwa vizuri ikichangamka, nataka nifungue bonge la saluni.
Unakopi.
Umekuwa sasa mke wangu.
Namlea huyo.
Si mnaleana?
Eti.
Basi mimi nimefurahi kusikia hivyo. Na nashukuru sana. Wake zangu sasa mmekuwa. Maendeleo ni lazima. Basi mimi nafikiri kesho patakapokucha asubuhi na mapema sana, andaeni hizo pesa zenu, andaeni vitambulisho vyenu vya taifa, twende tukafungue akaunti benki.
Umeletea nini?
Sikia mtu ana mfuko wake na.
Ah, mimi najua ni baba.
Ya Mungu. Wake zangu, sasa tunakwenda kukamilisha zoezi letu la kufungua akaunti.
Ndio.
Vitambulisho si mnavyo?
Vitambulisho, hebu ngoja.
Mimi.
Ah, mimi ninacho.
Ah, sawa. Ah, ameshafika.
Ah, yani huyu anaenda na muda hatari. Anza wewe huko.
Mpaka atangulie mwenzio.
Sina mwenzangu hapa.
Ukienda kwenye kesi yake.
Habari za saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi, unaonaje chakula chetu?
Chakula kitamu.
Kizuri eh?
Hongera sana.
Nashukuru. Kama una maoni, una tatizo lolote unatuambia.
Usijali.
Maana nategemea nyie, si unajua? Sawa. Karibu anko.
No.
Kwema.
Naomba nikulipe.
Asante. Amina, Amina. Njoo chukua vyombo.
Mama, nimeona bango hapo. Mama Kichuya ndio wewe?
Ndio mimi Mama Kichuya.
Oh, nimeangalia mazingira, wafanyakazi wamevaa aproni vizuri. Kweli mnazingatia sheria na afya mahali pa kazi.
Nashukuru sana. Asante.
Endelea hivyo hivyo.
Aya, Amina. Hem, niangalizie kwa hamna 500. Mwenzio naye ana. Ngoja nini?
Baada ya kumwona Baba Kichuya na familia yake wakinufaika na kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo kutokana na mipango yao mizuri inayotokana na usimamizi bora wa fedha binafsi, hivi sasa tuangalie changamoto za mikopo umiza na namna ya kukabiliana nayo.
Alafu unajua mwenyekiti tabia kaizoea.
Jamani, jamani wii.
Wa.
Mwenyekiti umetukwaza.
Sana.
Tena umetukwaza sana.
Mwenyekiti una
Saa ngapi saa hizi? Na tumekubaliana saa ngapi? Una mpango gani wewe na hela zetu sisi?
Jamani, mimi leo nilikuwa nimetingwa na majukumu.
Mimi jamani, na mambo yasiwe mengi. Hapa anguke faini, mambo yaendelee.
Jamani, nisameheni leo tu.
Anafanya makosa kutegemea kusamehewa.
Kila siku umezoea. Kwa nini wewe kiongozi alafu unakuwa wa kwanza kuchelewa?
Basi nitatoa baadaye.
Atakatwa hapo.
Jamani, vikoba oye.
Oye.
Vikoba safi.
Safi.
Jamani, hisa zipo.
Kibao utakula ulichopanda.
Jamani, hisa zipo.
Kibao utakula ulichopanda.
Washika funguo. Tupo. Nyie watu muhimu sana. Mweka hazina
Mimi nipo.
Jamani, mara mwisho tulikuwa tuna shilingi ngapi?
Milioni 15.
Shilingi ngapi?
Milioni 15.
Mweka hazina ipo?
Zipo, hamna shida.
Basi tusipoteze muda, shika funguo tuanze kazi.
Mwenyekiti, pesa hamna.
Sisi tunachotaka hapa ni
Mwenyekiti, milioni 15 sio swala dogo.
Mwenyekiti, na kwa tunataka hela.
Sawa kabisa. Hili swala ulilomhasibu na washika funguo. Anahusika nini? Sasa hizi unaona box. Wewe nini? Hausiki nini?
We mimi nahusika na nini? We
Kila kitu tunashika funguo.
Wewe. Wewe binti wewe. We.
Yaani
We binti.
Mama, tunachotaka wewe hela zetu.
Hasibu, kaa chini, tulia kwanza. Mtatueleza hela ziko wapi.
Niwaeleze nini? Michezo mchezo wenyewe mje mlete mimi balaa. Mmecheza wenyewe. Nyinyi wenyewe mnajua mlichokifanya. Mmekuja na hela zenu za chuma ulete.
Wewe mama.
Jamani.
Chuma ulete achukue hela nyingi sawa? Anachukua vihela vidogo vidogo. Wewe utatuambia
Wewe baba wewe. Wewe mimi nakuheshimu.
Unamheshimu nani?
Ndio nishakwambia.
Tunataka hela zetu.
Thubutu.
Tutauza kiwanja chako.
Thubutu.
Pole pole basi jamani, taratibu basi.
Nyie niwaulize. Kwani nyinyi hapa mgongi hisa? Ndio. Hapa si mnapokopea? Ndio. Ili box lenu mmekuta limevunjwa?
Hapana.
Sasa kumbe
Wewe mama usitanie. Ulikuwa unaona hela ndogo. Usitanie. Sasa hizi umeona nyingi.
Sasa jamani, sikilizeni. Mimi ndo mwenyekiti wenu na mmenipa zamana. Hapa wanachukuliwa shika funguo na mweka hazina. Polisi.
Hapo sawa.
Jela. Kundi zima jela. Kwa kesi ya utakatishaji fedha.
Sasa fedha wapi wakati hela umeiba na wenzio?
Halo. Njoo sasa hivi hapa. Kuna mgogoro. Sasa hivi
Unaona sasa?
Kuna mgogoro hapa. Njoo sasa hivi.
We mama, tunataka sisi hela zetu.
We, mimi sikuogopi.
Uniogope nini? Tunataka hela zetu.
Thubutu. Sikuogopi.
Wewe mama utauza kinyumba chako. Kelele nini?
Hisa zipo.
Kibao hakuna ulichopanda.
Wewe nani?
Mimi ni mhamasishaji kutoka vikundi vidogo vya kijamii vya huduma ndogo za fedha.
Karibu afisa. Hapo hapo. Sisi wenyewe tuna mhamasishaji wetu ambaye ni mkongwe katika wakongwe. Huyu hapo.
Mimi ni mhamasishaji wa vikundi.
Tena muda mrefu, muda sana. Kote wanamjua.
Sasa kama mna mhamasishaji wenu, hii vurugu ya nini hapa?
Hela zetu.
Eti wenzako wamekuja na mabukula yao hapa, wanaletea kelele nyumbani.
Hapo wewe mama, tuambie sisi kuna mchezo wetu.
Jamani, ili uwe mhamasishaji lazima uwe unatambulika kisheria. Mimi cheti changu hiki hapa.
Watu je kuonyeshwa hiki.
Wewe mwenzangu umesajiliwa?
Eh?
Cheti.
Una cheti?
Lakini mhamasishaji wa muda mrefu.
Tena mzoefu, mzoefu kabisa.
Mmeona hii? Mmeona hii?
Unacho cheti?
Hii ni bank statement. Ina rekodi miamala inayoingia na kutoka benki. Huu ni mfano ambao unatembea nao kuelimishia vikundi.
Lakini sisi wenyewe tulikuwa na kaunta buku. Ndio.
Kabisa.
Sawa? Lina rekodi hela zinazoingia, hela zinazotoka na baki salio. Huyu mama kaficha kaunta buku.
Nimeficha wapi?
Wewe umeficha
Bukula kwenye. Hapo wewe ni wewe. Bukula mpaka Wewe kwenda huko.
Wewe umeiba mpaka.
Jamani wi. Hisa zipo.
Kibao hakuna ulichopanda.
Kuna usajili wa aina mbili. Zamani tulikuwa tumezoea kupeleka fomu kwa afisa maendeleo, lakini sasa hivi tuna usajili mpya wa kidigitali.
Waambie.
Unaitwa Wezesha Poto.
Wezesha Poto?
Ndio.
Huyu mama amenifedhehesha sana.
Mimi mwenyewe amenipotezea mwelekeo kabisa.
Na ndio maana mimi nilitaka nyumba yake tuitie moto.
Lakini kama alivyosema afisa, kikundi chetu kingesajiliwa, kina katiba na tuna county benki. Haya mambo yasingekuwepo. Yaani upotevu wa pesa usingekuwepo. Haya maboksi haya. Hapana, isingekuwepo kwa sababu tungekuwa na watia saini wawili au watatu. Hela zipotei benki.
Kweli tumejifedhehesha mno.
Tumejifedhehesha. Kweli tumejifedhehesha.
Wekobelo mume wangu. Wekobelo. Sasa mbona umefikia hapa mume wangu jamani? Hebu tuende ndani bwana. Karibu mume wangu.
Asante.
Nakuja.
Asha.
Karibu mume wangu chai.
Asante. Asante.
Mume wangu, yaani siamini kama kesho mtoto ataenda shule. Yaani siamini.
Mke wangu, Kikoba tumevunja.
Be. Ndio.
Lakini mgao haukuwepo.
Haukuwepo?
Mgao haukuwepo. Zile milioni 15 zilizokuwa sandukuni ambazo zitakiwa zifanyike mgao hazikuwemo.
Kwa hiyo unataka kuniambia lile kundi lote lile, lile kundi lote lile, wote hamkupata hela?
Hakuna aliyepata mgao mke wangu.
Sikuelewi. Sikuelewi. Wewe unasema ukweli au uongo? Sikuelewi.
Ni kweli mke wangu zimeibiwa.
Hivi umewahi kusikia wapi? Umewahi kusikia wapi? Benki ikiungua na pesa za wateja zimeungulia mle. Umewahi kusikia wapi?
Lakini mke wangu.
Lakini kitu gani? Nahitaji ada ya mtoto ya shule. Mungu hakuumba mwanaume mjinga. Kawaumba nyinyi mna maarifa mengi sana. Na ndio maana hata hizi suruali zenu hizi zina mifuko mingi.
Nahitaji 300,000 ya mtoto ya shule basi.
Asubuhi.
Salama.
Habari za kazi?
Salama, karibu.
Nimeona ofisi yenu hapa mkopo chap chap.
Ya, ni mkopo chap chap.
Na mimi nina shida na mkopo dadangu.
Karibu.
Nilikuwa nina shida na 700,000.
700,000?
Eh.
Mbona nyingi hivi jamani?
Hamna dadangu, nina shida.
Una udhamini gani?
Pale nina cherehani, nina kitanda na godoro, pia na kabati.
Ehe. Sawa sawa. Sasa jaza hapa.
Ndio.
Andika jina lako, majina yako yote mawili.
Hapa. Sawa.
Jaza na namba yako hapa ya simu. Na hapa jaza namba yako ya NIDA. Si unayo NIDA?
Eh.
Sawa. Jazie na hapa.
Lakini dada, si ningeusoma hata kidogo basi nione hata
Unataka pesa kaka?
Sawa, lakini si tungesoma kidogo nione hata masharti.
Malizia hapa, andika na hapa jina lako tena na saini. Kopo chap chap, taka pesa chap chap. Maswali ya nini tena kakangu?
Lakini kwa kusoma angalau hata kidogo kuona masharti ya umu.
Malizia malizia hapo. Malizia hapo nikupe pesa kaka. Sio shida. Safi. Nzuri. Nzuri. Safi. Sasa hapa
Ndio.
saa 9 kamili huo umeshafika hapa.
Saa 9 kamili. Saa 9 kamili.
Saa 9 kamili.
Sawa. Mimi saa 7 tu dada nitakuwa nimefika hapa.
Ukichelewa tu hunikuti.
Hapana, nitawahi, nitajitahidi kuwahi.
Karibu.
Ah, asante.
Umewahi? Umewahi kweli.
Umeniambia niende na
Unaenda na muda, unaenda na muda vizuri, vizuri sana. Yaani ungechelewa kidogo tu usingenikuta.
Na mimi ndio nimesema ngoja niwahi.
Sawa. Sasa mkopo wako ulikuwa ni 700,000, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Sasa utarejesha 945,000.
945,000.
Ehe, 900,000 na shilingi 45,000.
Sawa.
Hizo ni shilingi 580,000.
Na 80,000.
Ndiyo.
Ah.
Tumekata matumizi ya ofisi ambayo ni 6,000. Tumekata nauli ya bodaboda shilingi 10,000. Na ile 100,000. Na yote tushakata hapa. Na iPhone yako hii.
Kwa hiyo 584,000.
584,000.
Haya.
Karibu tena.
Asante, habari. Nzuri.
We Kobelo, vipi jamani?
Yaani leo nakwambia leo tunataka pesa zetu. Tunataka hela zetu.
Jamani tulieni, tulieni jamani, tulieni.
Chukueni cherehani, chukueni cherehani, kuna chukueni cherehani.
Mtaleteni polisi sasa hivi. Mkiletea zenu za kuleta hapa.
Mshenzi mkubwa wewe. Fedhuli, tapeli wewe. Simbilisi mkubwa wewe. Mbona unakimbia sasa? Toka tuonane. Mbona unajificha kwenye mgongo wa mwanamke?
Dada, mteja wetu Kobelo alikopa mkopo wa 700,000.
700,000?
700,000. Katika mkopo wake wiki moja tu ndo alirejesha vizuri, lakini wiki tatu zote hajarejesha mkopo mpaka sasa.
Mimi ni mkewe na taarifa hizo sina.
Funga mdomo wako mjusi we. Kwanza hatukutambui, haupo kwenye mkataba. We tunataka hela yetu sawa?
Sijashirikishwa jamani. Sijashirikishwa.
Kwanza tukutambui.
Hata mimi pia siwatambui vile vile.
Haupo hata kwenye mkataba.
Mlimpa wewe mteja wenu, mlimpa nakala ya mkataba mkopo?
Tulimpa. Uwa.
We Kobelo, ulipewa nakala yote ya mkopo?
Hakunipa, sema ulishoa karatasi.
Walikupa muda wa kusoma?
Hakunipa kabisa muda wa kusoma mkataba.
Kampuni nzima eti mliishiwa karatasi na wala hamkumpa muda wa kusoma. Hivi ndivyo mnavyokopesha wateja wenu? Eh? Ndivyo mnavyokopesha wateja wenu?
We dada sikiliza. Sisi tumekuja hapa, huyo bwana akachukua pesa zetu. Na tumekuja hapa sisi tunahitaji pesa zetu. La sivyo tutachoma kibanda chote.
Hey, jaribuni. Jaribuni kama mjaishia Lupango. Jaribuni.
Hapa tumekuja kuchukua kilichokuwa chetu.
Nyumbani kwako.
Hapa hapa nyumbani kwako.
Mna wazimu nyie.
Kama sio njaa zake, tungekutana naye wapi sisi?
Ah, kwa hiyo mlitumia dhiki aliyokuwa nayo?
No.
Wewe tutakulalua.
Mkurugenzi, umeamua kumlegezea?
Ndio anamlegezea.
Sasa sikiliza, wewe kama umeamua kumlegezea huyu, sisi hapa tunataka pesa yetu. Tupa hela yetu kabisa.
Halo.
La sivyo tutakuchinjia sasa hivi hapa.
Njoo hapa nyumbani sasa hivi kuna shida.
Tupe chetu hapa.
Njoo sasa hivi. Haya sawa. Mkataba gani huo upande mmoja?
Wewe futa kauli zako hizo za upotoshaji.
Mkataba gani? Karibu mwenyekiti.
Haya, asante.
Jamani mnaenda wapi wakati tujamaliza jambo lililotuleta? Jamani!
Wewe bi mikopo tena huku, eh? Mimi si nilishakwambia hii biashara ya mikopo wewe haikufai. Tafuta biashara nyingine.
Kukopa tukatai ndio, lakini unamdai vipi mteja kwa kumdhalilisha?
Jamani.
Eh? Huu ndio utaratibu wenu usiokuwa na staha.
Taratibu zako za kudai mikopo zinazalilisha wateja, eh? Jamani.
Meneja, ungedai kistaarabu tusingefikia huku tulikofikia.
Ninachokitaka ni pesa yangu tu.
Basi dai kistaarabu. Basi dai
Hivi Kobelo mume wangu, unakopa vipi bila kumshirikisha mkeo? Tena isitoshe unaweka samani za nyumbani rehani. Kweli Kobelo?
Muwe mmeshirikishana, hamjashirikishana. Hizo mimi sio shida zangu. Ninachokitaka hapa ni pesa yangu tu.
Jamani, hebu acheni malumbano basi, eh? Mimi hayo mambo yenu ya matatizo ya mikopo wala hayanihusu. Ila niko hapa kama msimamizi na msuluhishi wa amani.
Sasa wewe Bi Mikopo, mimi tatizo lako nimeshalijua. Na wewe Bwana Kobelo tatizo lako nimeshalijua. Wewe Bi Mikopo ulimkopesha huyu mteja wako bila kumpa ufafanuzi na elimu juu ya masuala ya fedha. Ulimpa huyu mkopo bila kumsomea huo mkataba, ye mwenyewe hukumpa mkataba, eh? Hakujua anarudisha vipi, hajui riba yake shingapi. Ndio maana haya yametokea. Na wewe Bwana Kobelo umekwenda kukopa bila kuwa na elimu ya fedha. Ilhali sasa hivi serikali imeshatunga sheria na kanuni inayohusiana na masuala ya sheria ndogo za fedha pamoja na mikopo. Na imetoa elimu kwa watu wengi na wamepewa vyeti. Wao ndio wahamasishaji na waeleweshaji wa hizo sheria. Sasa sisi hapa tunakwenda mpaka kata. Pale yupo mhamasishaji wa masuala ya fedha. Tutakwenda tukikuta pale kila mtu atapata haki yake. Wewe utapata haki yako na wewe utapata haki yako. Tunakwenda kata.
Sawa mwenyekiti, lakini mimi ninachokitaka hapa mimi pesa yangu.
Twende.
Twende ndio nataka hela yangu.
Kufuatia elimu hiyo kuhusu changamoto ya kuwepo kwa mikopo umiza na namna ya kukabiliana nayo, tutazame sasa umuhimu wa kupanga na kufuata bajeti kwa maendeleo yako, familia yako na taifa kwa ujumla.
Umeona? Kwa hiyo tutanunua hivyo vitu kwa ajili ya kuweka ndani.
We kaka, embu.
Namna. Kipi?
Hiki hapa.
Ah, hizi hapa. Mali zenyewe hizo mama.
Kizuri kweli. Bei gani hiki?
Mama 25 hiyo.
Ah, 25 unaua bwana.
Anaua vipi ndio bei zake hii South Africa idaba ni.
Kweli kizuri.
Sure.
25 lakini unaua. Nipunguzie nifanyie hata 20,000. Nakupa sasa hivi.
20 sasa mkubwa sibu hata nirudi zangu kijijini huko nikauze madafu rafiki yangu.
Ah, hiki bei. Kiukweli nimekipenda ila bei yako kubwa. Nipunguzie nachukua sasa hivi.
Ah, sasa sikiliza, tusiongee sana, nipe 22.
Ah, 20 bwana.
Nipe 22 mama, unamechisha hii hapa, hii ndo material yake hii hapa hii.
Mimi na yaani mimi nina 20,000 tu. Na 20,000 tu hapa mimi.
Ongeza ongeza basi, ongeza buku hapo.
Sasa nifanye tu 20,000 buku mimi nauli sasa hizi.
Unaua bi mkubwa hela baridi. Toa hela.
Basi ona mume wangu. Umekionaje hichi kiatu mume wangu? Umekionaje?
Nzuri.
Basi nilipie
Shemeji, mnunulie basi, mnunulie.
20,000 tu mume wangu.
Mama mtu apendeze, si unajua tena. Mambo haya mazuri, usimpendezeshe hata mpendezesha nani babu?
Eti ninunulie bwana.
Toa hela hiyo. Asante bwana.
Ah, asante.
Poa.
Haya.
Poa shemeji.
Mkaka. Jamani una mikoba mizuri.
Angalia hizo. Aha, ushaona sasa. Huu hapa, angalia.
Embu huu.
Huu hapa mali ya Uturuki.
Ehe.
Mali ya Uturuki.
Muongo.
Hii hapa kazi hapa. Mali ya Italia. Italia. Kuna hii hapa mali ya Dubai. Unaona hii? Dubenga hii.
Kwa hapo kila mkoba una sehemu yake.
Sasa kuna hiki hapa sasa cha gold hiki.
Ah, mimi nimekipenda hiki cha gold.
Vizuri na kivazi chako ulichotupia hicho. Ukiweka hiki, ukiweka na hiki sasa. Unaona ulivyotoka? Hii ndo kazi, hiyo ndo mali.
Bei gani sasa?
35,000.
Ah, 35,000 unaua.
Yeah.
35,000 yote hiyo.
Una shilingi ngapi?
Punguzie bwana.
Una shilingi ngapi?
Ungefanya hata 20.
20. Si bora nirudi nyumbani nikauze madafu.
Hai, fanyia 20,000 bwana, mimi nimeipenda. Niuzie dada yako na wewe.
Wewe na kivazi chako ulichotupia hivi kweli nikuuzie pochi kama hii 20,000?
Niuzie 20,000, mimi nimeipenda, nakupa sasa hivi.
Hiyo bei sio ya mtaa huu.
Kaka, sasa hivi mimi nakupa. Hii mikoba utazunguka nayo mpaka jioni, shauri yako.
Mimi nakwambia kazi mali hiyo ni ya kweli.
Mimi 20,000, 20,000 mimi nakupa sasa hivi.
Angalia angalia vilivyokutoa hiyo.
20 mimi nakupa sasa hivi. Umeona hapo kwa mzuri. Umeona?
Leta basi mimi nakubali 30.
Ah, 30 mbali. 30 bado mbali. Mume wangu samahani. Umeonaje mkoba na nguo nilovaa? Umeona alipopendeza?
Na umeona kaka kamkoba hapo kalivyomtoa? Yaani hata wewe ukitoka naye mtaani hapo, wewe mwenyewe grade yako inapanda nakwambia.
Si umeona eh, si umeona? Si umeona?
Ngapi? Eh? Ngapi? Kwako nakufanyia 25,000.
Na 20 tu. Si uniambia 20,000 wewe. Ah.
Leta basi hiyo 20. Haya poa. Poa shetu.
Aya, asante.
Haya poa.
Uendelee na safari zako.
Umeona? Kwa hiyo yani
Karibu. Karibu dada, karibu.
Asante, asante.
Mambo.
Poa.
Karibu, karibu.
Kuna madela mazuri.
Tuangalie. Karibu. Hayo hapo ukitaka shilingi 16,000, kuna 7,000 haya hapa chini. Na kuna hapa chini.
Embu hiyo shilingi ngapi?
Hii hapa 25,000.
Hii nimeipenda.
25 tu dada, unapendeza. Tena unamechisha na kiatu chako hichi.
Yaani naomba nipunguzie kidogo tu. Nipunguzie.
Ndugu yangu, sasa nikipunguza hapo sinarudi kijijini tena nikae.
Hamna bwana, huwezi kurudi kijijini na wewe. Nipunguzie kidogo tu na
Sasa kwa kuwa ni wewe nitakufanyia 16,000 tu.
We, asante. Mume wangu, samani mara moja njoo. Mume wangu, kipenzi changu iko cha kufa na kuzikana, nichukulie dela hilo.
Twende tutarudi.
Kwa mume wangu
Twende tutarudi.
Jamani.
jamani.
Kwa hiyo niwawekee kabisa.
Tutarudi.
Nawawekea, si ndio?
Niekee.
Tutarudi.
Naomba uniekee.
Haya.
Panda. Kaa basi mke wangu tuongee. Mke wangu kaa basi kwenye kitu tuongee. Sasa mbona umegeukia huko? Mke wangu, geuka basi huku tuongee. Mimi pia ni binadamu nakosea. Nisamehe mke wangu tuongee basi, geukia huku. Mke wangu, tumetoka hapa nyumbani na bajeti yetu hii. Na picha nimeipiga. Lakini hatujafika tunakoenda. Umebadilika ghafla. Hembo, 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 hembo.
Sasa pale wewe kilichokuuzi ni kitu gani?
Bajeti ya mwezi.
Bajeti ya mwezi ndio.
Pesa niliyobeba umeanza kuitumia kabla tujafika sokoni.
Sasa kama pesa ambayo tumebeba kabla tujafika sokoni imeisha, hilo ni tatizo langu? Hilo ni tatizo lako wewe. Hujui kutunza fedha. Na ni nani aliyekuambia kwamba maisha ya unyumba yana bajeti? Nani kakwambia?
Nisamehe mke wangu.
Yaani kama ulikuwa hutaki kuongozana na mimi ungeniambia tu.
Naomba unisamehe.
Ulichonifanyia mimi hata sijapenda.
Naomba unisamehe mke wangu. Tupange bajeti upya.
Bajeti ni hii hapa. Tushaiandaa. Hii ndio ifuatwe.
Kumbuka wewe ndio meneja wangu humu ndani.
Baada ya kupata mafundisho hayo kuhusu umuhimu wa kupanga bajeti na kuitekeleza kwa umakini kuweza kujiletea maendeleo, tuangalie sasa baadhi ya mifano kuhusu kujipanga katika masuala ya kifedha katika maisha baada ya kustaafu.
Maisha ya uzeeni, panga
Yule dada amenitumia message. Amesema kile chumba ulichompeleka ni kibovu na kinavuja.
Sasa wewe kama nani?
Kama
Mzee Ngozi.
Sufiani.
Safi. Mzee Ngozi.
Niambie.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, karibu.
Ah, bwana Ngozi.
Mambo vipi?
Hali zenu jamani.
Sufiani, njoo kusema mara moja hapa.
Sasa wewe unasoma message za yule dada. Yule dada wewe ndio ulompa kazi?
Mimi si ndio niliyokukutanisha naye?
Hata kama umenikutanisha naye, sasa we swala la chumba hili linakuhusu nini?
Mzee Ngozi.
Sasa wewe nini?
Hudumia nini leo?
Naomba kahawa na kashata.
Eti kinavuja, kinavuja. Wewe kinakuhusu nini? Unataka nimpeleke sehemu gani sasa?
Mzee Ngozi, unamwona wewe alikuwa mjinga. Kampeleka dada watu chumba ambacho kinavuja, chumba kibovu.
Hiyo ndio hazi yake.
Kawaida yake.
Wewe unafikiri nitampeleka chumba gani kati ya kenyewe ndogo?
Huyu bwana udalali wake si udalali wa aina gani.
Wewe, mimi dalali professional. Eh? Hapa mjini hakuna asiyenijua mimi.
Wapi wewe bwana tapeli?
Yaani kazi tumewafundisha wenyewe saizi tayari nao unaanza kuona kiburi.
Sufiani
Eh?
Kwanza ukishaingia.
Upo?
Mzee Siliela huyo.
Leo timu imekamilika.
Karibu mzee wangu,
Mzee Ngozi.
Kuna nini?
Kunambi? Upo?
Nipo bwana. Nipo.
Changanya kahawa nini?
Leo tangawizi ya leo sio mchezo.
Mzee Ndo.
Ehe.
Ujaenda shamba?
Bwana nipo. Vipi shikamoo yako?
Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Mambo yanaenda.
Sawa. Sufiani? Naomba kahawa kali kidogo.
Ndio.
Na kashata tatu.
Haya mzee.
Leo nataka kahawa kali.
Kawaida.
Kahawa kali.
Kahawa kali.
Umeadimika mzee.
Nipo maisha.
Sasa Siliela. Unajua umestaafu.
Ndio.
Mbaya zaidi una mke.
Ndio.
Pesa ya kustaafu unayo. Oa.
Hilo ni zuri sana anasema mzee Mwezio. Oa mzee wangu.
Mzee Ngozi, unataka ushenga nini?
Lakini swala alokuambia hilo ni la msingi.
Na kama upo, una tatizo gani? Nitakusimamia.
Naona mnaongeongea maneno mengi. Nimekuwa washauri na saa sasa hivi. Nimekuwa washauri na saa.
Sufiani, weka tangawizi. Weka tangawizi.
Haya bwana mzee Siliela. Kama sisi washauri na saa.
Lakini mzee Siliela, jambo anakuambia ni la kweli.
Hilo jambo muhimu sana.
Sasa mzee Siliela, kama hutaki kuoa mzee wangu, tafuta biashara ya kufanya. Kumbuka ulipokuwa dereva wa mkuu wa mkoa, ulishazoea kutoka kila siku mzee wangu. Ukisema sasa ukae tu nyumbani umeshastaafu, inakuwa sio.
Kweli.
Sufiani.
Na
hilo ndio ulisema ni kweli.
Lengo langu moja. Sitaki kuoa. Nataka niwezeshe kwenye biashara tu basi.
Sasa mzee Siliela, hapo kwenye biashara kwa mimi jinsi unavyoona, biashara ya matikiti maji itakufaa sana.
Biashara koza? Nani anataka? Huyu jamaa vipi ananipotosha? Ushauri gani huyu sasa? Alafu na wewe unaitikia tu mzee Kunambi. Vipi na wewe?
Mzee Siliela.
Biashara.
Mdogo kasema tu hapo. Lakini kuna biashara nyingi za kufanya mzee wangu. Unaweza kufungua hata bucha. Mzee wangu.
Ni kama huyu. Akakimbizana na ng'ombe.
Jamani.
Hii kazi ya vijana. Atapigwa mateke.
Hiki kichwa. Hiki kichwa. Uko vizuri mzee mwenzangu. Halo safi sana.
Ndio. Unaona hapo.
Kwanza mnanipotosha tu hapo, kwa hiyo niondoke zangu. Dogo. Njoo nikulipe.
Asante mzee Siliela.
Atapigwa mateke na ng'ombe.
Jamani nilikuwepo.
Mzee Siliela. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza mzee wangu. Mzee wangu, mimi nitakutafuta ili tuzungumze vizuri.
Sawa.
Nitakutafuta mzee. Alafu kati ya wazee wastaafu wa hapa waliofeli wewe mmoja wapo. Alafu leo hii wewe ndio unatoa ushauri kumshauri mwenzio. Kumbuka hela yako ya kwanza uliopewa mkononi ukafungua biashara ikafeli. Ukaja ukanunua tena Costa tena bovu. Ndio maana leo hii wewe mwenyewe uko juu ya mawe. Kwisha. Sasa ushauri gani unaotoa wewe hapo?
Tulia. Hiyo ni mambo ya nini? Ya kukosa.
Sio mambo ya kukosa.
Mambo ya kukosa unampotosha mwenzio.
Yaani nyinyi wastaafu wengi sasa hivi Mnafeli, mnafilisika kwa sababu hamna mipango.
Kweli kabisa. Haswa.
Bwana Kunambi.
Vipi bwana Siliera?
Vipi?
Safi.
I see. Leo kweli ulidhamiria. Kuna miss call humu. Kunambi.
Nimepiga kweli?
Kunambi. Kunambi. 5, 6, miss call 8. Kweli ulidhamiria leo.
Unajua nini?
Karibu.
Karibu kaka.
Asante. Naomba Serengeti ya baridi.
Sawa.
Sawa sawa.
Unajua kile nilikuwa napiga simu haipokelewi.
Ndio.
Sasa nikauliza mzee Siliera wapi tena?
Ilikuwa silence labda. Karibu sana ndugu.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Karibu.
Asante. Unajua bwana Siliera, pale kwenye kahawa watu walikuwa wanaongea mno.
Ndio.
Kila mtu anaongea, kila mtu anaongea. Ndio maana nikasema mimi nitakutafuta.
Si ndio maana niliondoka. Bado anaongea hivi mara hivi sijui mara.
Kweli kabisa. Lakini lengo langu la kukutafuta, unajua kuna wastaafu wengi sana hapa mtaani kwetu ambao tumewaona waliofanikiwa na wasiofanikiwa.
Sawa sawa.
Na wamepata pesa nyingi. Lakini nikaona mzee Siliera, mzee Mtindo si unampata?
Yule yeye alitangulia kustaafu lakini tulifanya idara moja.
Atangulia. Sasa mzee Mtindo anavyoishi utasema bado yuko kazini. Kutokana na biashara zake namna alivyowekeza.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa wewe mzee Siliera, si vibaya ukanunua bajaji.
Bajaji. Kwani bajaji moja bei gani?
Bajaji moja milioni 19 hivi inafika.
3.
Lakini bajaji moja kwa siku ni 20,000.
20,000 kwa siku.
Kwa siku. Kwa hiyo wewe ukinunua tatu tu
Kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka.
kwa wiki kama 400,020 hivi.
La kuelewa.
Lakini
Lakini sasa vijana bwana waeleweki.
swala la vijana hilo ondoa shaka. Mimi nitakuletea vijana wako vizuri mno. Vijana ambao ni waaminifu, ni wachapakazi. Kwani vijana hilo ondoa shaka. Lakini mbali na hilo, wakati bajaji zako zinafanya kazi, pia unaweza kwenda Malinyi huko, Mtimbira, ukachukua shamba ukalima mpunga.
Ndio.
Sasa hivi serikali wanawaangalia wakulima. Kwa ukajikuta ustafu wako ukajiona kama hujastaafu.
Nakuelewa. Nakuelewa unajua. Hata nakuelewa wewe uchianze bwana. Wewe kichwa.
Kwa hiyo yani safi kabisa yani.
Mhudumu, mpe tatu. Mpe tatu hiki kichwa. Mpe tatu.
Biashara nzuri sana. Utaishi vizuri sana mzee Siliera.
Sawa.
Ah, shemeji.
Shemeji. Karibu.
Asante sana shemeji yangu, asante.
Karibu sana. Karibu kae.
Haya za kustaafu shemeji yangu.
Sikio limesikia.
Mtu akunyimi maneno bwana.
Ni kweli nimestaafu shemeji yangu.
Haya, umejipanga vipi? Maana wastaafu wenzio wanakula maisha.
Kweli shemeji nimestaafu lakini bado sijapanga mipango yangu. Bado kabisa sijapanga. Sijui kama mwenzangu umekuja na lolote labda.
Shemeji, mimi bwana nimekuja na wazo langu. Ununue hata kosta mbili.
Kosta mbili. Shemeji kweli?
Tufanye biashara ya daladala.
Shemeji kweli nipo kwenye ajira miaka 35 kwenye magari.
Ndio.
Lakini sijaingia sana kwenye biashara ya magari.
Toa wasiwasi juu ya hilo shemeji. Mwanao Kibuyu yule.
Kibuyu yupo?
Yupo.
Hataki hata kuja kunitembelea jamani.
Maisha shemeji yangu yuko huko gereji huko. Na ndio maana nikasema nije. Maana yeye ni dereva na vile vile fundi. Kwa hiyo ukinunua hizo kosta, yeye mwenyewe anaendesha na kusimamia, unakula pesa tu baba.
Shemeji inaniingia ingia.
Sio ikuingia ingia, ingia sio shemeji yangu.
Shemeji inaniingia lakini.
Sasa shemeji, mimi nilipita tu hapa nikuone.
Ndio. Basi haina shida shemeji. Pata hela tembele kidogo.
Asante shemeji yangu. Asante sana.
Haya.
Naya.
Asante.
Haya.
Maisha ya uzeeni, panga ustaafu wako kutokana na kipato ambacho.
Watoto? Nyi watoto?
Naam baba.
Naomba mara moja.
Shikamoo baba.
Vipi? Mbona umekasirika?
Hamna.
Shikamoo baba.
Mara. Nimewaita tunakwenda kutafuta maisha.
Ndio.
Unaenda kutafuta maisha?
Ndio.
Baba, kutafuta maisha umri huo kweli?
Baba, umetafuta maisha mpaka umestaafu. Leo hii unaondoka eti unaenda kutafuta maisha. Sikujitafutia kifo huko baba.
Hapana, sio kutafuta kifo. Naenda kutafuta bidhaa za kuuza, nifanye biashara. Pesa ziwekeki. Tena hizi pesa za mafao ukipata usipozihakiki na kuzifanyia biashara hizi zae zinapotea zote. Hey!
Sasa baba, una uzoefu gani na hiyo biashara?
Na je, umeshafanya tathmini ya soko ya hiyo biashara unayotaka kwenda kufanya?
Mimi ni mbumbumbu?
Hapana.
Si atambui hayo?
Hapana baba.
Mimi sina akili. Mnajua mimi ni baba yenu mzazi, sio baba yenu kufikia, si ndio?
Ndio.
Mbona watu wengi nawaona vijijini na mjini wanafanya biashara pasipokuwa na hayo mnayolinganisha nayo.
Sasa baba, kikubwa zaidi tu tunataka kukuuliza tu kwamba umekatia leseni biashara yako, maana usije ukafungiwa biashara.
Na pia ni biashara gani hiyo unayotaka kwenda kufanya bila kutushirikisha sisi wanao?
Jamani, muda ni mali. Haya yote mnaniambia watoto zangu, mimi nitazingatia.
Ila baba, tahadhari ujue ni muhimu.
Sawa, nitazingatia yote hayo wanangu. Mnasikia?
Lakini baba, baba.
Baba, baba,
Nitazingatia hayo wanangu, msio na wasiwasi.
baba.
Nitazingatia. Vipi? Mwangalia Malinyi hapo.
Malinyi, ngoja, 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 ngoja.
Malinyi, Malinyi, Malinyi. Ah, pole pole jamani. Pole pole. Haya. Pole pole. Ah ah. Subiri. Ah ah, subiri subiri.
Maisha ya uzeeni, panga ustaafu wako kutokana na kipato ambacho umejiwekea.
Odi.
Nani?
Baba yenu.
Baba. Baba jamani, baba.
Dismas.
Baba, jamani baba.
Ah, Debora.
Na jamani.
Debora mwanangu.
Baba jamani. Jamani baba, jamani umechafuka jamani.
Karibu baba.
Karibu sana baba.
Dismas.
Naam baba.
Umesha vizuri dadako.
Ya, nimeishi vizuri, shikamoo baba.
Salama.
Za huko baba.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Jamani baba, angalia ulivyochafuka jamani.
Maisha.
Ila baba
Nimerudi wanangu. Nimerudi. Maisha vijijini magumu.
Ndio baba.
Mawasiliano hamna kabisa. Lakini nimekuja mara hizi mara tatu kuleta mzigo.
Ndio.
Biashara sio mbaya. Biashara sio mbaya.
Hongera baba.
Asante mwanangu.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana baba.
Ila baba, umechakaa.
Nimechakaa.
Umepungua sana.
Maisha.
Angalia baba, umepungua.
Maisha. Maisha.
Umechakaa.
Lakini sio mbaya, napata.
Jamani.
Dalili ya mvua ni mawingu. Napata.
Haya baba, twende ukapumzike, twende.
Asante mwanangu. Debora, upo mwanangu?
Nabe baba. Nipo baba, karibu.
Hodi hodi. Hodi hodi sigara hodi.
Nani wewe?
Hodi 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 hodi. Hodi hodi. Hodi hodi. Godauni limewaka moto. Na ile store nyingine imevunjwa. Wasiliana. Siriana. Wasiliana. Godauni lako limewaka moto. Ile store nyingine imevunjwa.
Baba. Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba.
Baba. Kunywa hata uji kidogo.
Kunywa baba, upate nguvu.
Baba.
Baba jitahidi.
Baba, jitahidi kunywa uji. Baba. Baba, kunywa uji.
Baba.
Kunywa hata kidogo upate nguvu baba.
Baba.
Baba. Baba. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo babangu upate nguvu.
Baba. Hivi ulikumbuka kukatia bima yoyote? Hata bima ya mali? Hapana. Baba, baba, baba. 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 Baba.
Wastaafu wengi wamekuwa kivutio kikubwa cha matapeli na washauri wa hiari wa masuala ya kifedha na miradi isiyotekelezeka. Washauri hao ambao sio rasmi wamekuwa wakiwapa wastaafu hao mawazo ya kila aina kuhusu matumizi ya fedha zao na uwekezaji. Tuzingatie kujipanga vizuri na kuandaa mipango mapema kabla ya muda wa kustaafu. Tuwakwepe na tusiwape nafasi washauri hao ambao ushauri wao unaleta maangamizi badala ya kufurahia matunda ya kazi ya jasho lako baada ya kustaafu.
Maisha ya uzeeni, panga ustaafu wako,